Habari zenyu watazamaji wa Hannah ka Miroleni YouTube channel. Karibuni sana kwa channel yangu, na kama uko hapo na hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Leo na watoto wangu nataka kukuletea drama dogo. Ukitenda wema ni wewe umejitendea, na ukitenda vibaya ni wewe umejitendea. Karibuni.
Mumemaliza kukunywa chai?
Eh.
Hebu tokeni msishelewe na shule na msome vizuri.
Eh.
Baeni.
Bye.
Endeni.
Watoto wangu waliamka na wako kabisa. Wangoi, Lewis mmeamka? Mimi nataka mwende shule nawe kababa ukumbuke uwe katoto kazuri, si ndio? Venye tunasemanga ulifanya homework? Sawa, bye. Mwende shule na msalimie teacher.
Ĩ tũthi.
Pare, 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 pare.
Ngugi tuishie.
Bye. Parade, school attention. Let's sing our national anthem in Kiswahili.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu,
Akiwe ngao na mlinzi, na tukae na amani,
ngao na mlinzi, na tukae na amani, amani na tupate na
na tupate na ustawi.
School.
Good morning, Teacher Deborah.
Good morning, Teacher Deborah.
This week, I and Mr. Makinya will be on duty. Okay?
Yes.
Yes.
I'll recommend you to work well. And one rule, no coming to school.
Late.
No coming to school.
Late.
And you should be on the proper school Okay, and last week we did our exam.
Uniform.
The results are out. You can now go back to your classes.
Good morning, Teacher Deborah.
Get back to your seat.
Thank you, Teacher Deborah.
And the results are out. The first student is position 1 is Faith. Clap for her. Position 2 was Laura. 3, Eunice. Lewis, you had held the last position. That's very poor of you. Next time, we'll recommend of you to work on your performance, okay?
Yes.
And as your CRE teacher, the first one in CRE was Faith. The second person, Laura. Third, Eunice. Eunice, Lewis na Faith. Kujeni hapa mbele. Eunice, mlikuwa mnasumbuana mbona?
This one was the first one to beat me. Then she told me to beat Faith.
3, 3, 5. Pole. Enda ukae chini. Mmenikasirisha sana. Next lesson ni hadi kesho.
Narudi.
Eh.
Huwa unasoma vizuri shuleni? Oh, okay. Sasa kwanza kama mko na homework mfanye homework, then mkula hizo chakula nimebakisha hapo, then muoge.
Mom, teacher alituchapa.
Mlishafiwa nini?
Hakuna.
Ni vizuri, alifanya vizuri kuwashafa,
Kijana mwingine alikuwa na
Kijana mwingine alinipiga tena akaniambia nipige Faith.
sawa? Mumekosa discipline.
Huyu alinipiga na kitabu kwa kichwa.
Mnafaa kushafwa kabisa, sawa? Malizeni hiyo homework bio bio ndio mkule muoge.
Mom, nimemaliza.
Chezi leo.
Hapana mushezi.
Mom, please acha tucheze.
Malizeni muende mkaoge mkule. Sawa?
Umetokea shule? Umefanya homework? Ulipewa homework na teacher?
Tumeshamalizia class.
Oh, umemalizia class. Wewe Lewis.
Mbona unakaa hivyo? Kai wewe, hebu kuja hapa kaka wangu. Tunasema aje? Alikugonga kwa nini? Sasa alikugonga wapi? Kwa mkono ukaanza kuuma na kichwa. Si serikali ilisema watoto wasichapangwe? Mbona anakuchapa? Wewe uliona mtoto wenyu akichapwa?
Huyu mimi hadi sikuwa namuona.
Haukuona akichapwa? Hebu endeni. Haya, mtoe hizo uniform muoge, kule hiyo chakula iko hapo, alafu mfanye homework. Mfanye nini?
Homework.
Na msiwatch kama hamjamaliza homework. Sawa? Sawa.
Mmemaliza chai?
Eh.
Hebu amkeni sasa mchukue vitabu muende shule msisherewe, sawa?
Eh.
Mkuwe wazuri shuleni, sawa?
Eh, mamba eh.
Bye.
Mama. Gai, hata hakuna salamu za asubuhi. Sasa ni good morning.
Morning.
Leo umenifurahisha, umeniamsha. Kwani shule iko aje siku hizi? Lakini wewe ukumbuke kuambia huyo ticha wenyu. Ukumbuke kumwambia aje asirudi kukucha. Asirudi kukuchapa. Mshinde poa.
Huyu alikuwa anasumbua na wasichana wengine wanapigana
Oh, kwa hivyo hakuchapa bure.
chapo.
Lakini hata kama huyo ticha hafai kumchapia mtoto wangu. Serikali ilisema watoto wasicha.
Wasichapa.
Sawa, msome poa.
Sawa.
Bye.
Kono nikisalimia.
Good morning.
Good morning once more.
Good morning, Teacher Deborah.
Bora.
Okay, get back to your seats. Yes, Lois.
Kunichapa.
Kwa nini?
Mama alisema usirudi kunichapa juu. Alisema usirudi kunichapa juu serikali ilikataa.
Serikali na mikono inaingiliania wapi?
Mama hivyo ndo alisema.
Kwa hivyo ukuwe mbaya shule usichapwe. Wewe na mama yako mwende mtafute shule, hii si shule. Nenda ukae chini. Okay? Last time tulisoma kuhusu the birth
Jesus.
of Yesu alizaliwa wapi?
Jesus. Bethlehem.
Bethlehem. Wazazi wa Yesu? Yes. Jesus grew up in? Yes. Okay. Swali ingine ni Jesus was circumcised when he was how old? 8, 12 ama 30?
Cha,
11, 12,
cha, cha, 13.
13,
No.
1.
No. Nyote hamjui, jibu ni 8. Lesson ya leo inaishia hapo. Sawa? Uende waambie hao wengine mkienda huko mpitie hapa. Sawa? Nenda class.
Yes, teacher.
Hii barua ni yako wewe na Faith. Laura, hii ni yako na Lewis.
Wewe twende home.
Mpe wazazi. Endeni home.
Mumesoma aje shuleni? Kuko poa? Kwa nini mnakaa hivyo? Nini hiyo umeshika kwa mkono?
Barua.
Haya, tuko na mkutano shuleni, ni ya nini? Mnajua mimi sipendi kuitaitwa shule.
Eh.
Kaa ni makosa mmefanya, tutaonana kesho, sawa?
Eh.
Hebu malizeni hiyo homework, mkule hizo chakula turudi.
Maũndũ mathiaga wega. He, hodi. Huku kunakaa kama kuna, oh, nimesikia sauti. Habari yako koi? Leo mlikuja mapema.
Eh.
Mbona wewe husimami? Kababa siku hizi kuna tabia. Nini umeshika kwa mkono?
Barua.
Oh, kesho twende shule. Kwani ulifanya nini? Kuna nini praise giving day? Eh?
Labda.
Oh, sawa. Mwende nini mtoe uniform kama kawaida, mfanye homework, alafu muoge, alafu mlale. Sawa? Sawa. Habari kai sasa. Oh, hata nina Maria Jogo watoto wake habari.
Habari yako?
Ah, mzuri sana mama Maria Jogo.
Nini tunaitiwa huku shuleni?
Acha twende tukasikie. Tusikie ni nini ni nini.
Habari.
Tusikie ni nini? Tusikie ni nini huyo mwalimu anatuitia. Mimi hata sijaweka barua yangu chini, nimeenda tu nayo.
Yangu hata iko hapa. Ndio hii yangu.
Oh, hata twende pengine watoto wetu wamefanya vizuri huko shuleni.
Walipita mtihani.
Ni kama.
Tena huyo ticha, hii shule inakaa vizuri.
Saa hii tulitoka nyumbani saa 2, saa hii ni saa 4.
Acha tukae tu hapa, lakini wacha nikuambie, huyo mwalimu atanitupia wakati.
Hajafika?
Mi naendanga kila siku kutafutia watoto wangu, na saa hii ni saa 5 kutoka saa zenye tulifika na hajakuja.
Hapana mama, usikasirike. Ni vizuri kutulia, tugoje.
Angela, acha nikuambie, wewe uko na roho ingine nyepesi, yangu ni gumu kama ya Firauni.
Habari zenyu, tulieni,
Oh, nimemwona akikuja.
Okay, Amefika.
Sawa.
Habari zenyu?
Mzuri.
Mzuri sana.
Habari ya Mama Maria Njugu.
Ako poa.
Nzuri.
Achana na mtoto.
Sawa. Mama Lewis, habari yako?
Mzuri sana.
Leo mmefanya vizuri kujifikisha shuleni.
Na uharakishe kidogo angalau niende kibarua.
Huu mkutano ni wa muhimu sana.
Saa hii ningekuwa nimeenda kutafutia watoto wangu.
Tulia mama, Mama Lewis.
Tulie, tutulie kiasi.
Hata wewe ukiniambia wewe bana yako anakutafutia, mimi natafuta.
Tuwe mpole. Tulie.
Tulie. Mkutano wa leo ni kuhusu watoto wetu. Kuna watoto waendi vizuri na kuna watoto wanaenda vibaya, na baadhi ya wazazi wetu wamekuwa wakiteta watoto wao wanapigwa, na tunafanya hivyo kuwarekebisha.
Kabla uendelee, najua ni mtoto wangu, nilisema asipigwe. Juu unampiga nyumbani na wewe unakuja unampiga shuleni. Hiyo haifai. Hata serikali ilisema watoto wasipigwe. Siwezi mpiga nyumbani na wewe mwalimu kuje mpige. Hiyo siwezi itikia.
Si vizuri kuwekea mtoto kiboko bali.
Wewe wako acha achape, lakini wangu mimi nimesema hasichapwe.
Tugoje mwalimu atuambie.
Kama hamtaki watoto wapigwe, tufanye hivi. Mnataka tuwafanyie nini watoto wenyu wakikosea?
Mimi niko na jawabu.
Sawa.
Mtoto akikosea shuleni, ita mzazi wake aende. Kitu yenye anafanya, punishment yenye atapewa mzazi afanye, lakini sio mtoto. Mtoto anafaa kuwa darasani akisoma juu ya kesho yake. Kama mimi wazazi wangu wangefanya punishment na mimi nisome, saa hii ningekuwa kitu mzuri ama mwalimu. Lakini sasa mnatupia watoto wakati wao.
Sawa, sawa, sawa.
Na unanikata sana, niko na maneno mingi na uchungu.
Unapoteza muda. Unapoteza muda. Upunguze hasira na hiyo si njia nzuri. Mama Maria Njugu, unataka tufanye nini?
Tutasikizana na huyu mumama hivyo tu amesema hiyo ikuwe poa hiyo.
Ndio.
Ikuwe sawa.
Ni vizuri tukuje tufanye kazi.
Sawa, mnaweza enda nyumbani.
Hata hatukuwa tumekuja kukaa.
Rudi, rudi tu hapa. Endelea na kenye ulikuwa unafanya. Class, wazazi tulikuwa nao na kuna punishment. Punishment, fanya makosa, unabeba mawe, unachimba shimo inakutoshana na unaosha vyombo zote za shule. Sawa?
Yes.
Kwa sababu time yangu imeisha, tuonane kesho. Sawa? Lewis, ni ukuje kwa ofisi yangu. Sawa?
Haina shida.
Kesho ukikuja shule ukuja na mama yako, sawa?
Kwa nini?
Wewe ukuja na yeye, sitaki maswali, sawa? Enda home. Utakujia kesho.
Amkeni twende shule, msichelewe. Twendeni. Kwani hiyo msichana yeye alienda wapi? Habari yako?
Nzuri sana.
Nimesikia ukiniita. Enda kwa klasi wewe.
Lewis, enda class.
Kuja kwako.
Hata ni mimi nasema huyo.
Ulisema mtoto akikosea punishment ni mzazi anafanya. Mtoto wako ako na makosa kubwa sana hii shule. So
Sema haraka, nataka kurudi nyumbani.
kwa sababu na ulisema tuko na punishment yako.
Punishment ni si useme haraka nisikie kama nitafanya ama nitaenda nyumbani.
Kuja, lazima ufanye, kuja. Zile mawe za kujenga choo za shule zote uzitoe hapo, peleke kule kwenye kunajengwa.
Ui, mimi nilijifanya hivyo Mungu wangu.
Na uharakishe, na management ya shule haikutaki karibu.
Nitafanya leo, nitafanya leo. Lakini huyo mtoto aki nitamuua.
Ni wako ukita muue na umzike.
Nitafanya leo, kwa leo peke yake. Nitafanya leo.
Pare, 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 pare.
Pare, pare. Hebu tokeni hapa nisiwagonge na hii mawe. Nakuja kuniuliza mfanye nini? Mnisaidie. Wema,
Umejitendea.
ukitenda wema,
Umejitendea.
na ukitenda vibaya, And don't forget to
Umejitendea.
Subscribe.
subscribe.